Tuko kwa ajili ya vijana, tulisafiri na vijana. Kama unavyojua mimi na kijana wangu hapa nimeamua aje kufanya mafunzo akiwa tangu mdogo. Kwa hiyo ameanza kwenye hichi kituo kama miaka miwili na nusu iliyopita, na wiki moja iliyopita walikuwa na safari ya kwenda Sweden kwenye Gothia Cup. Kwa hiyo na mimi kama mzazi kwa ajili ya kufuatilia progress ya mtoto, kwa hiyo niliunganika na timu kwenda kuangalia mashindano ya Gothia Cup.
Kijana wako ana umri gani labda na anacheza position gani? Kwa sababu nakumbuka wakati unacheza wewe mpira ulikuwa beki pale center half, hatari sana nchini Tanzania.
Kijana wangu anacheza nafasi hizo hizo. Labda kwa sababu amekuwa akiona picture za baba anacheza, labda ya clips sometimes. Kwa hiyo naye akaamua kucheza, naye walimu wake wanamchezesha beki wa katikati au midfield ya ulinzi. Yep, ambaye ndio captain wa under 12. Yep.
Na wakati umekwenda kule, wewe umecheza mpira kwa muda mrefu ukiwa kama kiongozi. Umeondoka na somo gani hasa kwenye michuano ya msimu huu?
Somo ni kubwa kwa sababu yale mashindano ni makubwa sana. Unajua kuna nchi pale zinakuja karibu almost 80, zaidi ya 80. Sasa kama nchi zaidi ya 80, teams karibu 1000. Kwa hiyo watoto kusema kweli sio watoto tu, hata sisi tumejifunza vitu vingi sana. Tumejifunza jinsi ya kuandaa watoto, wanaandaliwa vizuri, wana discipline katika kila kitu, kwenye kutembea, muda wote wako uniform. Sasa kile kinawajenga watoto hata kuwa na discipline katika mchezo. Tofauti na watoto usipowapa discipline ya kujua hata kutembea, hata kusaidiana, muda wa kulala, hata mkija uwanjani performance inaweza ikawa inakuwa chini, lakini watoto wakiwa na discipline kama hiyo ya hali ya juu, of course hata performance uwanjani inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi. Tumejifunza kwanza watoto kuwa na discipline, ya discipline ya kusaidiana, discipline hasa ya usafi, ile ndio inakuja inajenga teamwork sasa. Tumejifunza vitu vingi sana.
Lakini Mwansasu, enzi zenu vitu kama hivi havikuwepo wakati mnacheza nyinyi soka.
Exactly. Sasa hivi ndio tulikuwa tuna miss zamani. Kwa hiyo sasa hivi mimi nilikuwa naomba sana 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 wazazi wajitahidi vijana kuwasupport vijana wao. Kama una kijana wako ana talent, jitahidi kumtafutia kituo, inamjenga hata siku za usoni katika masomo. Kama unavyojua watoto tu wakifanya masomo bila kufanya michezo, akili zao kidogo zinakuwa of course, I mean, zinalala mentally, anakuwa hayuko stable. Kwa hiyo wazazi wajitahidi sana kwa support watoto wao katika sports ili tuweze kupata vizazi vipya, tofauti na sisi zamani. Sisi tulikuwa tupate support kutoka kwa wazazi. Lakini sasa hivi mpira umekuwa ni ajira tena ya heshima kubwa sana duniani. Kwa hiyo ndio hivyo nilikuwa nawaomba wazazi waendelee nao kuwasupport vijana kwenye sports kwa ajili ya future yao huko mbele.
Kwa jina naitwa Marlon Curtis John Mwansasu.
Wewe unacheza nafasi gani uwanjani?
Nachezaga center back ila napenda na midfield kama namba 6.
Kwa nini unacheza center back? Kwa sababu baba alikuwa anacheza nafasi hiyo?
Nachezaga center back kwa sababu najua kudefend vizuri. Na mimi ni captain mzuri ndio maana.
Umepewa pia kitambaa cha unahodha bana. Vipi unajisikiaje kuwaongoza wenzio?
Najisikiaga vizuri. Ni ngumu kwa lead watu ila nimepata experience nzuri kwenye captain.
Na wakati mmekwenda kule Sweden, wewe baada ulivyokwenda na ulivyorudi, unajiona kuna utofauti upo?
Kidogo. Nimekuwa na quick kidogo hivi, nimejifunza sana kule Ulaya.
Vipi umeonaje wale vijana wenzenu wadogo mliokuwa mnacheza nao? Unawaonaje? Uwezo wao ni wa ajabu sana au wa kawaida tu?
Ni wa kawaida ila sasa wanajua kucheza like 1 2, wanajua kucheza faster.
Wewe sasa unatuahidi nini? Ukishakuwa umefika timu ya taifa ya wakubwa watakushinda wale?
Hapana. Hapana.
Hawatakushinda. Haya, asante sana.
Naam, huyu ni kijana wa John Mwansasu kama ambavyo tumezungumza naye hapa, anakuambia amejifunza vitu vingi ikiwemo kasi yake imeongezeka, lakini pia kupata experience ya kwenda Ulaya kucheza kwenye nafasi tofauti tofauti, na hicho hasa ndio kikubwa ambacho amejaribu kushare na sisi juu ya kile ambacho amejifunza huko nchini Sweden.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.